Tusikie ujumbe wake Yesu Kristo madhabahuni pake. Amen.
Amen.
Ili tukaweze kutumia damu ya Yesu Kristo. Jamani, aliye na matatizo, ambaye ako na matatizo yake yote taondolewa na ile damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kwenye ibada hizi wanasema kwamba wasiombei watu kwa mkono wangu huu. Damu ya Yesu Kristo, nguvu zote ziko pale, mwenyewe ameweka. Yeye ndiye ambaye anakomboa watu wake, anawaponya kupitia kwa ile ile damu yake na mwili wake. Amen.
Amen.
Tufungue sote katika kutoka kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu. Yesu akanipa ujumbe wa leo kutoka kwenye hicho kitabu cha Mark chapter 2, the book of Mark. Chapter 2, the book of Mark. Let us read from verse 13. From that verse 13 to verse 17. Hapo ndipo Mungu akanipa ujumbe wa siku ya leo kwenye hicho kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu cha pili kuanzia huo mstari wa 13 mpaka huo mstari wa 17. Chapter 2, the book of Mark, from verse 13 to verse 17. Let us read. Then he went out again by the sea. All the multitude came to him, and he taught them. As he passed by, he saw Levi, the son of Alphaeus, sitting at the tax office, and he said to him, "Follow me." So he arose and followed him. Now it happened, as he was dining in Levi's house, that many tax collectors and sinners also sat together with Jesus and his disciples, for there were many, and they followed him. And when the scribes and Pharisees saw him eating with the tax collectors and sinners, they said to him, to his disciples, "How is it that he eats and drinks with tax collectors and sinners?" When Jesus heard it, he said to them, "Those who are well have no need of a physician, but those who are sick. I did not come to call the righteous, but sinners to repentance." Amen.
Amen.
Nirudie mstari wa 17. When Jesus heard it, he said to them, "Those who are well have no need of a physician, but those who are sick." Amen.
Amen.
I did not come to call the righteous, but sinners to repentance. Amen.
Amen.
Yesu mwenyewe anasema ya kwamba sikia, Yesu akuja kwa wale ambao ni wasafi. Amen.
Amen.
Alikuja kwa wale ambao ni wenye dhambi, wakombolewe tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba mtu wa Mungu ambaye uko na mapito makali, Yesu anakuita wewe tu. Alikuja ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala usije ukasema ya kwamba kama Yesu alikuja ni kwa ajili yako, mbona una magonjwa? Kwa sababu mahali ambako upo uko mbali na yeye.
Amen.
Songea mahali Yesu Kristo wako, Yesu atayatupilia mbali kwa haraka vivyo hivyo, na utasahau na machozi na uchungu wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa wanasema ya kwamba jamani, sikia, Mungu hakai popote na Mungu haneni na yoyote yule. Amen.
Amen.
Wala Mungu ambaye ameteua na amewafanya vyombo vyake, ameshawateua na amefanya weka madhabahu juu yao, anawapa madhabahu. Mungu mwenyewe amejenga madhabahu kwa hii roho ya mtu.
Amen.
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 Hivyo wanasema kwamba Mungu hakai popote pale kwa utakatifu wake na kwa ukuu wake, na aneni na yoyote yule. Sio kila kinywa kinaweza kikanena na Yesu, na sio kila roho Mungu anaweza akakaa ndani na kunena na ile roho yoyote ile. Amen.
Amen.
Yeye ndiye utewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo Yesu anasema ya kwamba jamani, hakuja kwa wale wasafi watakatifu. Amen.
Amen.
Yesu alikuja kwa wenye dhambi, wenye kasoro, wenye dhambi kama mimi niliyekuwa nimejawa na dhambi nyingi. Jamani, Yesu alikuwa amejitoa tu kwa ajili yangu tu.
Amen.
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 Ambayo unasema uko na kansa, uko na kilio, wewe ni masikini. Kumbuka Yesu anasema ya kwamba huo mstari wa 17, hakuja kwa wale wasafi, wale wazuri, wale ambao ni watakatifu. Mungu alikuja kwa wale wabaya, wenye kosa na wenye dhambi. Amen.
Amen.
Mungu alikuja kwa wenye dhambi, Mungu hakuja kwa wale wazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo wanasema mtu wa Mungu, kabla upate mali Mungu yuko, jamani, utamtafuta na utampata kwa haraka sana. Yupo. Amen.
Amen.
Kuko mahali Mungu mwenyewe anakaa na ameandaa na anashuka kwa nyayo zake, na mwenyewe hapo amefanya makao yake, kwa sababu Mungu tangia amenipa madhabahu, Mungu ameshafanya makao hapa. Amen.
Amen.
Wewe unasema ya kwamba mimi sio rahisi niombe watu kwa mkono wangu. Amen. Lakini watu wakija hapa wao wanaenda na wanarudi kushuhudia Yesu Kristo. Kwa nini? Si Mungu mwenyewe ndiye watendea wema wake. Amen. Mungu ndiye waonyesha uzuri wake, awajulishe ya kwamba yuko kwenye madhabahu haya tu. Amen. Yesu Kristo anasema hivi, tusome kuanzia mstari wa 13. Wakati Yesu Kristo alikuwa hapa chini ya jua, wanasema kwamba Mungu alikuwa anatembea tu, na Yesu Kristo alikuwa anakaa, alizaliwa na kukaa kama mtu hapa chini ya jua. Amen. Alizaliwa na akaishi kama wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuwa mtu wa kawaida. Mungu alikuwako, Roho wa Mungu alikuwa amejaa ndani ya Yesu Kristo moja kwa moja, na ndipo hakuwa anaelewa watu wa kwao hawakumwelewa, mandugu zake hawakumwelewa, wala wazazi hata wake mwenyewe hawakumwelewa, Yusufu na Mariamu. Jamani, walikuwa mwelewi Yesu Kristo, na ni mwana wao aliomzaa tu. Wanasema ya kwamba Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo mwili moja kwa moja, moja kwa moja. Amen. Mungu anaweza yeye mwenyewe akasafisha kiumbe chake, chombo chake, mwanadamu akamfanya chombo akae pale ndani yake tu. Amen. Na yeye mwenyewe atakuwa anatembea kwa watu wake, anaokota vyuma, anaponya, anafufua wafu tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuwa hapa chini ya jua akiishi sikia, akakutana na ambao, then he went out, verse 13. Then he went out again by the sea, and all the multitudes came to him, and he taught them. Amen. Walikuwa anapatwa akionekana mahali popote pale anaenda anapatwa na watu pale. Na Yesu Kristo akija alikuwa mwenyewe anawafunza, ananena na wao. Na kama kuna ugonjwa katikati yao, Mungu ananena na watu. Jamani, Yesu Kristo anawaponya kwa kunena tu. Amen.
Amen.
Ikiwa kuna roho imekuvaa, ukiingia hapa unasema ya kwamba mimi si rahisi eti nianze kukuombea. Amen. Nitasema tu nikiwa hapa tu nitaona ndio hiyo. Nitasema na ikutoke. Hautajua vile utaanguka huko na vile utafunguliwa. Amen.
Amen.
Au utaenda ukiwa salama tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema ya kwamba Yesu Kristo anasema ya kwamba alikuwa na wakimjalia watu, jamani, alikuwa na wafundisha. Amen.
Amen.
Leo naenda na masaa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mwenyewe anawafundisha na Mungu ananena na wao. Ikiwa kuna ubaya ndani yao, kama kuna roho mbaya ndani ya mtu, Yesu alikuwa anaiondoa tu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna ulemavu, Yesu Kristo alikuwa anaondoa ulemavu akikutana na watu wake alipokuwa hapa chini ya jua. Amen. Katika umri huo mdogo, katika ule ukawaida wa mwanadamu, Yesu si alikuwa anakula na anavaa na anaishi na familia yake tu. Amen. Lakini wakati ni ufike, wakati ni ufike. Amen. Ajue ya kwamba jamani, aliye ndani yake Yesu Kristo ndiye Mungu mwenyewe moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndiye alikuwa anayatenda haya. Yeye ndiye alikuwa anatenda ishara hizi na miujiza hizi kwa watu wake. Amen. Hapo hapo Mungu akasema ya kwamba Yesu Kristo akawa alipokutana na watu akamwambia kwamba jamani, akawa anawafunza na anawabadilisha na anawaponya walibao wako na ububu, iwe ni ulemavu wote, Yesu Kristo anaondoa ulemavu kwao. Nasikia katika mstari wa 14, as he passed by he saw Levi, the son of Alphaeus, sitting at the tax office, and he said to him, "Follow me." So he rose and followed him. And verse 15, Now it happened as he was dining in Levi's house, that with many tax collectors and sinners also sat together with Jesus and his disciples. Amen.
Amen.
Yesu alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Amen.
Amen.
Starehe nyingi na klasi ya juu Yesu hakuwa nayo alipokuwa hapa chini ya jua. Amen.
Amen.
Si alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Si alikuwa anakutana na watu wa kawaida tu. Amen.
Amen.
Lakini Yesu Kristo alipokuwa katika nyumba ya Levi ambaye alikuwa ni mfuasi wake kati ya wale 12 tu. Amen.
Amen.
Yesu Kristo alikaa na wao, wanakula pamoja, wanaongea story pamoja. Na hapo hapo walikuwa pamoja na wale ambao walikuwa ni waokotaji ushuru ama tax collectors. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa anakaa pale pamoja na wao na wanakula na wanakunywa pamoja, wale ambao walikuwa wanasema huyu ni mtakatifu sana, si anaponya, si ananena ububu, ububu unaondokea mwanadamu, si anafufua hata mtu. Jamani, walikuwa waoni kama anaweza akakaa na watu wa kawaida. Wanasema Yesu hajui klasi wala hajui chochote, na hajui majina kubwa na klasi za juu na kizungu nyingi. Mungu hajui hiyo. Amen.
Amen.
Atakuja hata kwa wale ambao wanaitwa wapai. Hao ndio Yesu Kristo anatafuta wenye dhambi na kasoro.
Amen.
Amen. Wenye dhambi na kasoro. Yesu alikuja kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuja kwa wale ambao ni wenye wasafi, wazuri, wasomi. La hasha. Yesu alikuja kwa wenye dhambi.
Amen.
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 Alikuja kwa wenye dhambi ambao ni walemavu, ambao ni wako na kansa, ambao wamekataliwa, ambaye umasikini umekuwa kikwazo kwao na hiyo ndio maisha yao. Yesu amekuja kwa ajili hao. Aondoe roho ya umasikini, mtu atajirike. Aponye mtu kansa, mtu awe hai aishi.
Amen.
Aondoe madawa kwa mtu, mtu asahau na madawa na aishi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ampe jina aliyedharauliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akurejeshe nyota yako tu, ung'ae mara tena.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wanasema kwa Mungu ni mzuri na uzuri wake we sio kapimwa au una kipimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzuri wa Yesu Kristo hauna kipimo.
Amen.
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 Kwa uzuri wake huu tu, kwa ajili na kwa ajili ya neema yake Yesu. Amen.
Amen.
Alipokuwa pale akila na kunywa na watu wakamtazama. Verse 15. Now it happened as he was dining in Levi's house, and that many and Levi's house, that many tax collectors and sinners also sat together with Jesus and his disciples. Amen.
Amen.
Yesu alikuwa anakaa na wenye dhambi tu. Amen.
Amen.
Alikuwa ni mtu wa kawaida. Sio kwamba kwa sababu Mungu amejaza nguvu zake kwa wanawe ambao ameteua watembee wakiwa juu na kanyanga watu wengine juu. Kama Mungu amekufanya mteua, amekuteua na kweli yuko ndani yako, ambaye unamhubiri Yesu Kristo katika roho na kweli. Sikia, ni uwe mtu wa kawaida. Yesu alikuwa mtu wa kawaida tu. Amen.
Amen.
Acha kupitia juu kikanyaga watu vichwa. Amen.
Amen.
Haufai chochote, ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Ni neema. Ni kwa ajili ya neema tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Yesu angeneemisha wengine tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kawaida. Yesu alikuwa mtu wa kawaida. Anakula na anakaa na wenye dhambi na kosa, awasaidie. Amen.
Amen.
Mimi wanasema ya kwamba mimi natamani kwenda kutafuta wenye matatizo. Amen.
Amen.
Siku moja nilisema nilienda na Yesu akanituma mahali akaniambia, njoo mwanangu. Amen.
Amen.
Wako watu wenye matatizo, mbona unakaa? Amen.
Amen.
Nikatoka na nilipoenda nilikuwa natafuta watu wenye wako na wazimu na sikuwaona. Amen. Wakati huo nilikuwa siwaoni. Nikatoka nikaenda kutafuta. We ukiambiwa utoke ukatafute mtu ako na wazimu muombee apone, utaenda kumtafuta wapi? Niliwatafuta Nairobi Town Center na nikawapata usiku. Amen.
Amen.
Na nikawaombea na nikasikia vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mtu wa kawaida, alikuwa mtu mwili wa kawaida tu. Amen.
Amen.
Na nguvu hizo zote ambazo Mungu alikuwa amempa moja kwa moja, wala Yesu Kristo Hakusema ya kwamba mimi ni msafi, ni mkuu, niwekewe red carpet nikanyange. Yesu alikuja kwa wenye dhambi na kosa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Alikuja kwa wenye dhambi na kosa.
Amen.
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 Hao ambao wamekataliwa, hao ambao kansa imewatafuna, hao ambao ni masikini, hao ambao ni watenda dhambi, hao ambao ni wazima hawezi akajielewa. Huyo ambaye usiku na mchana atembea na katheta hawezi akaishi bila katheta. Hao ambao ni walevi, walemavu, jamani, hao ambao roho ya uzinzi imewavaa wanajulikana kweli, hao ni kahaba kabisa.
Amen.
Hao Yesu alikuja ni kwa ajili yao tu.
Amen.
Yesu alikuja kwa wenye dhambi.
Amen.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana,
Ni wewe tu.
Watujua Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu wa msamaha, ni wewe tu Bwana,
Ni wewe tu.
Mwenye nguvu. Yesu abadili watu wake.
Ni wewe tu.
Yeye ni mwingi wa msamaha tu.
Bwana, ni wewe tu.
Bwana Yesu ni asante. Yesu alikuja kwa wenye kosa, wenye dhambi, watu wa kawaida, walevi, wezi, wale ambao ni wauaji.
Amen. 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 Amen.
Yesu alikuja kwa ajili ya wenye kosa na dhambi, awasamehe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu akamtoa mwanawe wa pekee aje afe ni kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Ya ukombozi wa ulimwengu.
Amen.
Wala Mungu hakumtoa mwanao wa pekee aje ni kwa ajili ya wale wazuri na wasafi na watakatifu.
Amen. Amen. Amen.
La hasha. Mungu akamtoa mwanawe wa pekee afe kwa ajili ya ukombozi wa wenye kosa.
Amen.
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 Yesu alikuja kwa wenye dhambi, hakuja kwa wale wazuri.
Amen. Amen.
Yesu Kristo akawa anakula na kunywa na watenda dhambi.
Amen.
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 Wale ambao wanaokota ushuru katika ile taifa. Amen.
Amen.
Na yale maeneo. Yesu akasema kwamba sikia. Aliposikia walipompata akila na kunywa nao, for there were many and they followed him. Verse 16. And when the scribes and Pharisees saw him eating with the tax collectors and sinners, they said to him, they said to his disciples, "How is it that he eats and drinks with the tax collectors and sinners?" Hawajui na wakujua na wakuona, mbona mtu mkuu kama huyu anafanya ishara na miujiza aweze kukaa na wenye dhambi pamoja, wala kula pamoja na wao? Amen.
Amen.
Wanasema ya kwamba Mungu ni wa ajabu, Mungu ako chini, Mungu ni mtu ambaye atupenda, alituumba kwa mfano wake. Amen. Na ikiwa Mungu kweli kabisa amekuumba kwa mfano wake, ujue wewe Yesu amekuja kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili yako, mtenda dhambi. Ambaye uko na matatizo, Yesu alikuja kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja kwa ajili yako, uliyekataliwa, alikuja kwa ajili yako. Na ni kwa ajili ya kukukomboa tu na kukuweka huru, kuondoa uchafu na mapito na hizo vifungo ambazo umefungwa.
Amen.
Yesu akusafishe, Akufungue na yote na akuweke huru Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja kwa ajili yako na alikuja kwa ajili ya ukombozi wako tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya ukombozi wako.
Amen.
Wanasema ya kwamba heri ambao wanafika mahali Yesu Kristo akawakomboe mwenyewe.
Amen.
Matendo ya Yesu Kristo kwenye madhabahu haya wanayafanya mwenyewe mwenyewe. Amen.
Amen.
Wanasema mimi jamani ni mtumwa tu. Amen.
Amen.
Yesu anatumia mwili huu kunena, kupinena na wanawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila ye kila ambacho wanakuambia ya kwamba jamani, nikiwa hapa sio mimi, Mungu nivaa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko ndani yangu.
Amen.
Na ikiwa Kristo Yesu yuko ndani yangu, anatumia kinywa hiki kunena na watu wake.
Amen.
Amen. Iwe nasema sijui kuhubiri, mimi nilikuwa sijui kuhubiri, lakini Yesu amenifunza. Yeye unifundishe Biblia yake. Wewe unafundishwa na nani? Amen.
Amen.
Kama wewe umeenda chuo cha theolojia na kweli umefundishwa na uko na experience nzuri, ni vizuri, ni vyema, lakini je, mimi nafundishwa na Mungu mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Yesu ananifundisha Biblia yake peke yake, na ni hivyo, na ni hivyo, na itawahi badilika, na itawahi badilika.
Amen. Amen.
Bwana ananiambia fungua kitabu fulani, soma kifungu fulani, mistari fulani. Hapo nani anakufundisha? Mimi hufundishwa na Mungu. Amen.
Amen.
Sababu aliniita yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikujiita, sijaifikiria kwa mawazo yangu nifanye kazi ya huduma ya Yesu Kristo. Aliyeniita ndiye hunifundisha, na ni Mungu mwenyewe Kristo Yesu madhabahuni pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitumie tu kama chombo. Hivyo nikasema kwa Mungu ni wa maajabu tu, Mungu ni mtu wa kawaida tu. Amen.
Amen.
Mimi anasema kwamba popote niendapo, sio mimi, ni mfalme Yesu. Atamani kunena na wanawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye madhabahu haya, yeye ndiye ambaye ameitia watu wake mwili wake na damu yake mwenyewe. Mwenyewe ndiye anapeana.
Amen.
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 Utaona nimeitana, sijaitana, Yesu ameitana. Sikia na utii, pika, utakuwa hautawahi kuwa vile tena. Amen.
Amen.
Sikia tu na utii. Bwana Yesu asifiwe. Yeye unitumia tu. Na kama ingekuwa ananitumia yeye, ningekuwa kule nje nafanya kazi zangu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyeniita ndiye ambaye anatumika ndani yangu moja kwa moja. Yeye ni mtu wa kawaida ambaye anatupenda, ambaye alituumba kwa mfano wake, anampenda mwanadamu sana. E Mungu, amen.
Amen.
Mungu anampenda mwanadamu sana chini ya jua. Tusome mstari wa 17 tumalizie tu. When Jesus heard it, he said to them, those who are well have no need of a physician, but those who are sick. Amen.
Amen.
Jamani, ambao ni wasafi hauhitaji kusafishwa na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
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 Hivyo ndivyo Yesu anasema, jamani, sikia. Those who are well, they are no need of a physician. Amen.
Amen.
Ambaye wewe si mgonjwa, watafuta daktari wa kufanyia nini? Amen.
Amen.
Yesu mwenyewe akasema ya kwamba wale ambao hawana dhambi hawahitaji damu ya Yesu. Wale ambao hawana kosa hawahitaji damu ya Yesu Kristo ikuondolee makosa na dhambi.
Amen.
Wale ambao ni wasafi, hawana magonjwa, hawana laana, hawana mauti kwao, hawana magonjwa, hawana ubaya, si ni wasafi, hawahitaji damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Hawana haja nayo. Amen.
Amen.
Lakini Yesu anasema hivi, huo huo mstari wa 17. When Jesus heard it, he said to them, those who are well have no need of a physician. Amen.
Amen.
But those who are sick, wale ambao ni wagonjwa ndio hujipeleka kwa matibabu kwa daktari na wanapata matibabu.
Amen.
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 Wale ambao ni wenye dhambi wanatamani kukombolewa, hao ndio wanajifikisha mahali Mungu yuko madhabahuni pake wakombolewe na Yesu tu.
Amen.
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 Wenye dhambi, wenye magonjwa, wenye kansa, wenye laana, ambao wana vidonda vimekataa kukauka, hao ndio watajipatanisha na madhabahu ya Yesu Kristo. Hao ndio watatii sauti hii. Yesu anapowaitia damu yake, waje watumie damu ya Yesu na mwili wa Yesu, wapone vidonda wao, kansa ziyeyuke, mauti iondolewe, makaburi Wapate vibali waende kazini, asiye na kazi aende kazi, aliye na masikini atajirike, mtoto asiyepata chochote aanze kupita na kuelewa masomo awe nyota nzuri.
Amen.
Hao. Hao. Amen.
Amen.
Hao. Mstari huo huo wa 7 unasema vizuri na unaeleza vizuri sana, ambapo ambaye ana matatizo hawezi ukafika mahali Mungu yuko. Amen.
Amen.
Ila tu ambao wanaumia, ila wenye wanaota ndoto chafu, ila wale ambao wanapitia mapito makali. Amen. Hao watatafuta, watasikia ujumbe huu, watasikia Yesu akitania damu yake kwa wanawe, watatoka waliko, watafika pale Mungu yuko.
Amen.
Na yeye atawakomboa, yeye atawaponya, yeye atawabadilisha tu.
Amen. Amen.
Hao tu. Amen.
Amen.
Ambao ni wasafi, ambaye hauna magonjwa, hauwezi enda kwa daktari.
Amen.
Unaenda kufanya nini uko na magonjwa? Amen.
Amen.
Uliye na matatizo utapata kwenye madhabahu haya, utatumia damu ya Yesu Kristo na magonjwa yako yataondolewa na yatupiliwa mbali. Amen.
Amen.
Laana zote zitatupiliwa mbali, mauti itatupiliwa mbali, hasira isiyo ya kawaida itatupiliwa mbali. Jamani, hiyo ndio Yesu anasema, na anasema vizuri in black and white.
Amen.
Hakuna mtu hawezi akaelewa na mstari wa 17. Amen.
Amen.
Aha. Those who are well have no need of a physician, but those who are sick. I did not come to call the righteous, but sinners to repentance.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Huo mstari wa mwisho wa 7 pale chini, Yesu anasema hivi, kwa kuwa Yesu mwenyewe anasema, kwa kuwa yeye hakuja kuwaita ambao ni watakatifu. Amen.
Amen.
Kweli Yesu hakuja kwa wale watakatifu, hakuja kwa wale watakatifu wasafi. Amen.
Amen.
Wasafi wokovu, wale wanajua Mungu, wameshika kutu kwa wokovu na wako na wanakatalia kwa huo wokovu wao, lakini wanakufa huko huko. Sikia wanasema kwamba si ukufe tu kwa huo wokovu wako kama umekataa Yesu Kristo. Yesu anasema ya kwamba sikia, si kuja kwa wale wazuri, si kuja kwa wale ambao ni wazuri, ambao ni watakatifu. Amen.
Amen.
Jesus is telling us that he did not care come to the righteous, but sinners. Amen.
Amen.
To repent.
Amen.
Or sinners to repentance.
Amen.
Yesu alikuja kwa wenye dhambi wakombolewe.
Amen.
Sinners to repentance.
Amen.
Jesus came for sinners to repentance. Amen.
Amen.
Alikuja kwa wenye dhambi awakomboe.
Amen.
Hivyo ndio vile Kiswahili inasema vizuri. Amen.
Amen.
Yesu alikuja kwa wenye dhambi na kosa awakomboe wao, aweke huru wao, wakombolewe na Yesu, waweke huru ndoto mbaya siondoke, wapate kazi, wakombolewe. Ambao wako na kichaa, wako na roho ya uzizi, itupiliwe mbali. Amen.
Amen.
Ambaye ako na talaka itupiliwe mbali. Ambaye huwezi pata pesa, wewe na pesa ni maadui. Mungu aondoe hiyo roho ya umasikini na ufukara, aweke roho wake ndani yako ya ufanisi, ufanikiwe.
Amen.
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 Yesu Kristo alikuja kwa wenye dhambi na kosa awakomboe tu.
Amen.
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 Hakuja kwa wazuri. Amen.
Amen.
Wala hakuja kwa watakatifu. E mtakatifu wa Mungu, kaa na huo utakatifu wako. Mungu hakuja kwa ajili yako. Mkane Mungu, katae Mungu.
Amen.
Lakini kumbuka Yesu anasema huo mstari wa 17 hicho kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu cha 2, ya kwamba kweli hakuja kwa wale watakatifu.
Amen.
Alikuja kwa wenye dhambi.
Amen.
Ambaye unakaa na kusema kweli mimi ni mwenye kosa, kweli mimi ninaumia, kweli mimi kansa imenitafuna, nimeenda hospitali zote sijapata jibu, sijapona. Kweli ambaye unajua ya kwamba Roho ya uzinzi, umeitwa kahaba, umefanya ukahaba tangia usichana wako na sasa umefika katika umri wako wa uzeeni. Jamani, unasema ya kwamba umechoka na hujui utaenda wapi. Yesu alikuja kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa unasema ulianza wizi ukiwa kijana mdogo na sasa uko katika umri wako wa 50 miaka. Jamani, utaenda wapi? Unasikia umechoka na hujui utaenda wapi jamani, ambaye unasema ya kwamba umasikini ni wa kwenu, kwenu hakuna chochote, na hapa umezaliwa katika hii familia na wewe mwenyewe umefika katika umri wako wa miaka 40, 50, 60 na huna kitu na huoni vibaya. Unasema ya kwamba jamani, kwetu hakuna, mimi nitaanzaje kupata gari? Gari za watu ambao ni wadosi huko. Kwani ni roho gani ya umasikini ambayo imekuvaa wewe? Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako, aondoe hiyo, aweke yake ya ufanisi. Wewe peke yako katika huo umri tu kwenu uendeshe magari, uwe tajiri, ufanikiwe.
Amen.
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 Yesu alikuja kwako ambao unasema ya kwamba kwetu ni mauti. Kwetu watu wapiki vijana wafiki miaka 50 wanakufa kabla wafike 50.
Amen.
Ama wanakufa kabla wafike miaka 30.
Amen.
Wanasema kinachong'aa kwa familia ndicho kinawindwa. Kikipatikana kinachukuliwa, unawachiwa matatizo na dhiki na kilio. Amen.
Amen.
Na hicho chema chako Yesu Kristo ambaye weka ndani yako jamani, leo hii king'ae kama jua, king'ae kama jua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi na kosa. Amen.
Amen.
Awakomboe wao, awafungue wao na aweke wema wake ndani yake. Dhahabu ya Mungu aweke ndani yako tu. Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu anasema ya kwamba jamani, ukijua vile Yesu Kristo ni mtamu, ukijua vile Yesu Kristo ni mzuri, ukijua uzuri wa mbingu, ukijua uzuri wa Mungu na maisha yako na mipango yake kwa maisha yako vile ni nzuri, jamani, utamtafuta tu kwa madhabahu yake. Uende Yesu Kristo akupatie haya yote na yafunike na akufunike na hicho kivuli chake. Jamani, uepuke na ubaya chini ya jua, uwe mtu, uwe mtu tu.
Amen.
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 Unasema hivi, ambayo unasema kwamba unafungua biashara inaanguka, unaolewa unafukuzwa, unaoa unafukuza ama unawachwa. Wewe ndio mbaya ama kilicho ndani yako ndio kibaya? Si upate pali Yesu Kristo wako king'olewe, kuwekwe huru na ukombolewe na Yesu, na uwe mtu tu, uwe mtu, uwe mtu wa kawaida tu, uwe mtu jamani, uwe mtu. Amen. Ufurahie uzuri wa kuishi. Amen.
Amen.
Kusudio la Mungu chini ya jua ni ukombozi kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukombozi kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala Mungu afurahii, wala hapendi, wala Mungu moyo wake hauna raha ama amani akiona mwanadamu anateseka pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo aliponiteua aliniambia, mwanangu, nimekuandaa, nimekutenga, niko ndani yako mwanangu, nitakutuma na nimekuandaa kwa wale wenye kosa, wale ambao hawafai machoni pa ulimwengu, wale ambao ni walevi wanajulikana, wale ambao ni kahaba wanajulikana, wale ambao ni wazinzi nambari moja wanajulikana, wale ambao ni wauaji, wale ambao magonjwa kansa wamepitishiwa ya kwamba wamepewa wengine mwaka, wengine miezi ya kuishi chini ya jua. Yesu aliniambia, mwanangu, nimekuandaa na kutuma kwa ajili yao, kwa ajili ya hao wenye dhambi waliokataliwa, ambao machoni pa watu hawafai, wafai, hawafai. Amen.
Amen.
Yesu aliponena aliniambia kwamba nakutuma kwa ajili yao, nakutuma kwao.
Amen.
Jamani, ondoa hicho kichafu, weka wema wangu ndani yao.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Uondoe uchafu, uweke uzuri na wema ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo huwa nasema kwamba mkifika kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, mimi huwa natoa ubaya kwenu, naweka uzuri.
Amen.
Mimi nasema si lazima nikakuguza. Amen.
Amen.
Kiwa hapa nitaona roho ya umasikini imekuvaa, Jamani, nitaondoa roho ya umasikini na umekaa. Amen.
Amen.
Na nitaweka roho ya kufanikiwa. Ukienda utapata kazi, ukienda utaongezewa mishahara, ukienda biashara inaanza kufunguka, na ukienda unafanikiwa tu hivyo. Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo Yesu Kristo aliniumba. Hivyo ndivyo alinitengeneza tangia aliponiita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndiye huteua, na karama na vipawa vya Mungu ni nyingi. Amen.
Amen.
Mungu mimi ameweka hiyo ndani yangu, wengine ameweka kitu kingine na wengine vitu vingine vingi tu. Amen. Lakini sote tunamhubiri Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sote tunamhubiri Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba mtu wa Mungu, popote pale ulipo, sikia na usikie vyema. Yesu akuja kwa wale wazuri.
Amen.
Ambao hujapitia mapito, ambao hujapitia hujakulwa na kansa vizuri, ambaye hujakataliwa vizuri, hauwezi ukapika pale Mungu yuko, uko sawa tu.
Amen. Amen.
Amen. Na Yesu, wale ambao ni wagonjwa, wale ambao ndoa zao zimevunjika kabisa, wale ambao watoto wao ni wazimu, wakifika katika umri fulani wanapigwa na roho ya wazimu, ambao wanapigwa na roho ya mauti, wanapigwa na roho ya ulemavu, unalemaa miguu na ukikaa kidogo mikono pia inalemaa, ukikaa kidogo uti wa mgongo unakataa, unakuwa mtu wa kubebwa hapo, unapelekwa pale na unategemea watu tu. Amen. Mungu akukuumba ukitegemea watu, sikia, toka uliko, fika mahali Yesu Kristo wako atakufungua ghafla na weke wema wake ndani yako. Amen. Hivyo viungo vitaanza kunyooka, vitatembea.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuja kwa ajili hao hao tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, nashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya uzuri wake Yesu, kwa ajili ya ukuu wake Yesu, kwa ajili ya madhabahu yake Yesu, jamani alionipa. Ajili ya madhabahu haya namshukuru Mungu tu. Amen. Ni kwa ajili ya wenye matatizo, kwa ajili ya wenye dhambi na kosa, kwa ajili ya wenye dhambi.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yesu awakomboe na Yesu Kristo awaweke huru.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo na mwili wake ni kwa ajili ya wenye matatizo, wagonjwa, wenye hawana kazi, laana, wenye ambao wamepitishiwa ni mauti, wenye ambao wameambiwa ya kwamba miezi 2 na utakufa. Kansa imewatafuna, imetafuna viungo vya mwili yao vimeisha. Amepewa muda wa kuishi hapa chini ya jua. Yesu alikuja kwa ajili ya wewe ambao umeambiwa kwamba kansa ni kwa siku, kansa linakutafuna, kansa zimefika mwisho, maini imeisha, mapafu yako imeisha, roho yako imekuwa na shimo. Yesu alikuja kwa ajili yako. Mtu wa Mungu alikuja kwa ajili yako.
Amen.
Akuonyeshe damu yake na mwili wake ipone uko ndani.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo wakati tunatumia ikiingia ndani ya miili yetu moja kwa moja huwa inaenda kutafuta ubaya. Amen. Haikwangi ni kitu kinaenda tu hapo ndani ukimeza. Amen.
Amen.
Ukiweka hiyo kitu kwa kinywa chako huwa ni moto. Amen.
Amen.
Na ni damu ya uhai.
Amen.
Huwa inaenda kutafuta kilichokufa, inaweka uhai ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja kwa moja hicho kikombe na ile mwili wa Yesu Kristo, ile nyama huwa moja kwa moja wakati mnatumia, si mnaonaga mnatumia, ikiingia ndani huwa inaenda pahali kuna shida kutafuta shida. Huwa inaendanga kutafuta mapafu ambayo imeharibika, inaponya, inaweka uhai.
Amen.
Amen. Huwa inaenda moja kwa moja kwa miziba, veins. Amen.
Amen.
Veins ambazo zimeclot na mtu akaambiwa kwamba huwezi ukapata mtoto. Amen. Huwa inaenda moja kwa moja inafungua hizo veins. Amen.
Amen.
Na mtu wa Mungu unaenda kupata mtoto vivyo hivyo tu.
Amen.
Ndio wanasema kwamba ukija hapa na utumie damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, hata kama uko na utasa wa miaka mingapi, utaenda kupata mtoto.
Amen.
Amen. Ni roho, ni uhai, inaondoanga uchafu, inaweka uzuri na uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Wakati ambapo wanasema kwamba jamani, tokeni mliko, njoo tumia, nenda zako.
Amen.
Hiyo. Amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Ambayo uko na kansa, ukija utumie hiyo kikombe na hiyo damu ya Yesu Kristo na mwili wake, wa moja kwa moja unaenda kuyeyusha ile kansa.
Amen.
Inaendanga moja kwa moja hapo penye tatizo, iondoe tatizo, iweke uhai na nguvu za Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na tatizo na kansa ya colon, kansa ya titi, kansa ya mapafu, maini, chochote ndani ya mwili wako, hiyo ndio kazi ya damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hiyo inaendanga moja kwa moja hapo, inaumba zingine mpya.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Figo mpya, maini mapya, moyo ambao uliambiwa uko na shimo, shimo inafunikwa tu na Yesu Kristo jamani. Amen.
Amen.
Na mwanadamu atapona hivyo. Ipo ndivyo inaitwa kuponywa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo.
Amen.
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 Huwa wala si kitu ambacho ukitumia unasikia umetumia. Kama uko na roho ya uzinzi na usherati, hiyo kitu moja kwa moja ukitumia, huwa nasema, si umesikianga nikisema hivi, taja wakati unautumia. Amen. Taja kile kitu utamani kuondolewa, na hata usipotaja huwa inaenda kutafuta ubaya. Hiyo ndio kazi yake.
Amen.
Ni uzuri, ni uhai. Huwa inaenda kuingia pahali hakuna uhai, inaweka uhai ndani yake. Amen.
Amen.
Huwa inaenda kuingia pahali hakuna uhai, inaingia uhai, inaweka uhai.
Amen.
Kama mtu ako na akili ama taira, amen, wazimu, hiyo kitu moja kwa moja unawa inaenda kwa ubongo wake, inaondoa ule uchafu na inatengeneza tena uzuri.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hapo hapo wazimu ananyamaza tu, anakuwa sawa na salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ni kiziwi ama ni bubu, na atumie damu ya Yesu Kristo hii ya hii madhabahu, na atumie mwili wa Yesu Kristo, moja kwa moja huwa anaenda kufungua hiyo kinywa chake, kinafunguka na yule mtu ataongea tu.
Amen.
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 Inafungua sikio lake, na sikio le mtu ukimwita atasikia na ataitika.
Amen.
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 Macho ambayo iko na upofu inafunguliwa na damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu.
Amen.
Na inaona tu tena. Amen.
Amen.
Tamani si Yesu anafungua watu wake.
Amen.
Kansa ya ngozi, tumia, nenda, sikudanganyi, hiyo vitu itayeyuka yote, itakauka.
Amen. Amen.
Unaweza ziviwe?
Amen.
Vidonda ambavyo vimekaa kwa mwaka na miaka na haziponi, jamani, tumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, vitapata ngozi zenyewe.
Amen.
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 Zinapata uhai na zinapona na zinakauka kupitia kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa wanasema ya kwamba iko hai, inapeana uhai kwa yeyote yule ambaye atahusika, ataweka ndani ya mwili wake.
Amen.
Itapea chochote ambacho kilichokufa uhai tu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Itapata uhai.
Amen.
Yaani biashara yako ilikufa, ukianzisha, ukiweka pesa, haitoi pesa jamani, si ufanye hivi. Fika tumia jamani. Mikono yako hii utaenda kuguza, itakuwa hai moja kwa moja.
Amen.
Kinywa chako kinena na wateja, watakusikia wewe ukiwaambia ni bei ya 500, watanunua na 500. Hata kama hiyo kitu inanunuliwa 200, mwambie mtu 500, atanunua na 500 na hata bageni.
Amen. Amen.
Kwa nini? Wanasikia maneno ya kinywa chako yako hai.
Amen.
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 Anasema ya kwamba ukifika hapo unaweza kubadilisha maisha ya watu tu kwa haraka.
Amen.
Unaweza ukabadilisha maisha ya mtu. Amen.
Amen.
Unaweza ukabadilisha mtu maisha vizuri sana. Amen.
Amen.
Ikiwa nasema ya kwamba tubadilishe kwa wema. Amen.
Amen.
Wala pia yule ambaye huwa anapiga kifua anaenda kwa madhabahu yake na wewe hauna madhabahu. Ukifika kwa madhabahu haya, si pia wewe umuonyesha ya kwamba umepata madhabahu yenye nguvu ya Mungu.
Amen.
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 Muonyeshe ya kwamba kwa matendo unaweza pia ukamwajiri kazi.
Amen.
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 Kwa ajili ya madhabahu yako na nguvu kiwango gani?
Amen.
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 Uzuri wa Mungu na damu yake na mwili wake madhabahuni pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Yesu ni mzuri kwetu.
Amen.
Amen. Na madhabahuni pake wanasema ya kwamba heri ambao wamefanya uamuzi, heri wao wakufika kwenye madhabahu haya, kujipatanisha nayo kwa kufika hata na kuhusika kwenye damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo, kwa sababu maisha yao itawekwa vile tena.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu wakati unatumia kikombe chake na damu yake, jamani, taja, itisha Mungu kile kitu unatamani, wala usije ukanyamaza.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mwitishe Mungu, vitu vyake ni vikuu na Mungu baraka zake ni za ajabu na ni kubwa na asihesabiki.
Amen.
Wala kwa akili zako mwanadamu, kwa kufikiria kwako, hesabu hauwezi ukazihesabu. They are beyond your imaginations.
Amen.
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 The blessings of Jesus kwa madhabahu yake haya jamani, ziko Nyingi kiwango cha mawazo yako, mwanadamu, mwili wa nyama huu kufikiria.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ni nyingi sana.
Amen.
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 Wewe unaona gari, Mungu akupei gari. Mungu anakupa magari, mashamba, majumba, jina kubwa, heshima kubwa, amani kubwa.
Amen. Amen. Amen.
Jamani, hizo zote haukuwa unafikiria.
Amen.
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 Ukienda kwa Mungu unasema kwamba madhabahu yake iko na vitu vya ajabu.
Amen.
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 Vitu vikuu, vitu vya ajabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakupa vitu vyake na vitu vya Mungu kwa mawazo yako, mwanadamu, hauwezi ukafikiria wala huwezi ukafikiria kiwango kile Mungu baraka zake vinatoshana.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nasema kwamba Mungu baraka zake ni za adhabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakupa vitu vyake vya kutisha, afunge kinywa chako, mawazo yako hawataweza kuandola.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba na Mungu madhabahuni pake baraka zake akiachilia kwetu ni za ajabu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, nashukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu haya. Ni mazuri kiwango hiki.
Amen.
Ni mazuri.
Amen.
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 Mungu akikupa watoto wa madhabahu yake, tasa ambao ulisemekana huwezi ukapata mwana, wewe utafanya nini?
Amen.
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 Mungu akikupa watoto na umetembea kwa gynecologist na umeambiwa huwezi ukapata mtoto, mtoto ni roho, toka uliko tasa kuja.
Amen.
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 Utazaa mwana.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kitaguza mwanao.
Amen.
Unasema ya kwamba Mungu akikupa mtoto kwa madhabahu haya, Mungu mwenyewe atafunika hiyo mtoto wako.
Amen.
Hakuna miscarriage.
Amen.
Utazaa katika miezi, atatulia na atakaa hapo miezi 9.
Amen.
Na atazaliwa akiwa salama sana.
Amen.
Na hakuna upasuaji.
Amen.
Vyema, vizuri, normal, sawa kabisa.
Amen.
Mtoto wa Yesu.
Amen.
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 Ni roho, na mara nikiweka ndani yako unaenda kupata mimba tena utazaa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wako wazuri toka uliko tasa ambao umehangaika, umetumia pesa nyingi na hakuna na haitawahi kuwa.
Amen.
Wanasema daktari afanye yake, vile vile Mungu afanye yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na atende makuu yake, afunge vinywa vya watu tu kwa matendo kwenye madhabahu yake haya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afunge kinywa cha watu kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu wa maajabu, yeye ni Mungu ambaye kwa mawazo yetu sisi watu wa Mungu hatuwezi hata tukaelewa.
Amen. Amen.
Lakini ukianza kuyaona kwa macho utasema kweli kunaye Mungu, kunaye Mungu ambaye anabadilisha maisha ya watu.
Amen.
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 Kunaye Mungu ambaye anabadili maisha ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye ndani yetu, yeye ndiye ambaye anatubadili. Jamani, toka uliko husika kwenye ibada za Yesu Kristo, uone uzuri wa Yesu, uone ukuu wake, uonje uzuri wake. Amen.
Amen.
Asali, kisima cha Mungu, asali ya Yesu Kristo ni tamu kweli na ni tamu milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala Mungu ana kipimo na baraka zake hazina kipimo. Amen.
Amen.
Ana kipimo, baraka zake hazina kipimo. Yesu anabariki watu wake ni jinsi na ni kiwango kile atakayo yeye Mungu. Amen.
Amen.
Kile atakayo yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, leo hii inaenda na ratiba ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Na mimi nafikia hapo nimehubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si nimehubiri. Yesu Kristo imefanya yake tu.
Amen.
Exactly 45 minutes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemaliza. Amen.
Amen.
Nimemaliza. Siku hizi Mungu ananipatia masaa. Amen.
Amen.
Amen. Kuna kitu wananiandaa kule mbele. Najua. Amen.
Amen.
Hivyo naenda na saa yake Kristo Yesu. Natamani kusikia ushuhuda wa Yesu Kristo leo hii. Leo sina mahojiano, sina watu wa mahojiano leo hii. Sitafanya mahojiano leo, labda kesho ama siku nyingine. Leo sifanyi mahojiano. Amen.
Amen.
Moja kwa moja natamani kusikia ushuhuda wa Yesu Kristo ambao niliuona hapa.
Ushuhuda wa Yesu Kristo ambaye aliponya mwanadamu hapa kwenye madhabahu yake haya.